Nimeleta hapa tukuje tufanye public participation ya kwamba kama watu wametoka nje ya Nakuru Town West, they don't stay here. They don't deserve to be given bursary. Hiyo ni kitu nimekuja kusema, nyinyi mtapeana maoni, nitawapea mic mseme maoni yenu, na mimi nataka sasa watu yangu waendelee kuandika hiyo maoni, wanaendelea kuandika vile mimi nasema. Ati akitaka kupeleka watu wakuje kujiajiri hapa na kitambulisho, wanaelezwa, wanaambiwa ati wewe unatoka wapi, unatoka Bungoma, unatoka wapi. Hata nikamueleza nikasema hiyo watu wakuje leo, sijui kama wamekuja bwana. Wewe ndio ulisema. Wewe, si wewe ndio ulisema? Iko huyo watu wako wapi hapa tuwaone, au ulikuwa unaniambia? I'm saying an example. Wewe ulisema mkileta watu hapa kushika kitambulisho, mnaambiwa ati hawezi kushika kitambulisho because kitambulisho yao inaonyesha ni hapa ama ni nini ulikuwa unasema? Ati nini yao inaonekana wanaambiwa unatoka Bungoma. Ni nini ulikuwa unasema? Sema, wacha chukua hiyo mic utuambie. Kabla hata hatujafika kwa hiyo, iko watu hapa wako na shida ya kitambulisho. Wako wapi? Wako wapi? Eh? Hakuna, si ndio? Eh? Sema, shika mic utuambie. Na watu ya kitambulisho tuitie mtu ya kitambulisho hapo. Wacha waita mtu ya kitambulisho. Chukua mic utuambie. Wewe ulikuwa unasema nini?
Oh, Mimi mheshimiwa nilikuwa nasema niko na watu wako na documents, ndio nilikuwa nimekuuliza kama wanaweza pata ID.
Shida ilikuwa ni nini? Yeah.
So ukanielezea nikuje na documents zao hapa na wakuje watapata ID.
Documents ulikuwa unasema iko shida ama?
Hiyo ilikuwa kwa mwingine ndiye alikuwa anasema mambo ya shida ya Bungoma. Haikuwa mimi.
Okay, wewe ukuwa na shida. Sawa, huyu jamaa anasimama anataka kuwa MCA Shaba.
Asante.
Akakuja akasema watu wanakataa kumletea shida, sawa. Wewe bwana kuja kaa hapa. Wewe ni mkubwa. Wewe unataka kuwa mkubwa, kaa pale. Ya, madam unasema shida gani? Tueleze shida ni nini?
Tena.
Wewe toka hiyo mama aonekane bwana. Sema madam.
Mi ni ID ya wazazi ndio nilikosa. Sasa nimejaribu muda mrefu sijapata, ndio nimekuja kuuliza kama naweza chukua na ya mzee.
Mzee yako? Umeolewa?
Eh.
Unataka kuchukua na ya mzee yako utasema. Hii mama ametolea na mzee yake hataki kusi. Lakini si uko na ile nini inaitwa nini? Umesoma huko umefika wapi?
Nimekuja na living hapa.
Eh?
Class 8.
Madam, what happened? Si wewe ndio mkubwa kidogo unaweza tuambia. Yeye hajapata nini ya mzazi, nini inatakikana? Ana nini ya ID ya baba yake, lakini anataka kushika kitambulisho. Sasa yeye akikuja mnamwambia iko mahali mnasaini, mnamwambia alete kitambulisho ya baba yake, atatoa wapi?
Huwa tunachukua kitambulisho ya guardian. Kama wazazi hawako, nachukua mtu a relative, either anaweza kuwa uncle ama auntie, anakuja na yeye na amekuzidi miaka 5. Chief anakuandikia barua kusema wazazi hawako, unaishi na guardian. Then watu wa ID wanakuprocess ID.
In this case anaishi na bwana yake, bwana yake anaweza?
Hapana. Hiyo hapana, hiyo hairuhusiwi.
Eh.
Yes.
Wewe unatoka ward gani? Kaptembwa. Chief ya Kaptembwa. Hayuko.
Hajafika, lakini hata akija kwetu, hata kwa Masi hii haina mipango tutamsaidia.
We sasa ukimaliza Masi wewe msaidie. Msaidie tu muandikie apate nini hapa. Utaandikiwa, ngoja utaingia kwa chief huyu. Hii madam wa kuandikiwa upate. Hii mama anapenda bwana yake sana. Anataka bwana yake akue anataka bwana yake akue guardian, akue bwana, akue sijui sio. Si hata hiyo sio ni mzuri. So leo nimekuja hapa, alafu iko wengine wale list ya awaiting ya form 3 and 4. Na hao ni wazazi wangapi coach? Hao ni wazazi 136. The same kama hii. What I'm saying is this. Kama tulikuwa tumekupea pesa na hukupata last time, pesa imekuja, kuja hapo utapewa hiyo pesa. First priority ya hiyo pesa mtapata, ndio tuendelee. Watu wengine wasiseme walipewa hawakupata, lakini mtapata kwa sababu pesa imekuja. Nipe ile allocation ya this financial year. Now, in this financial year, ile pesa tumepata, in this financial year Nataka niwaeleze ni pesa ngapi. Na mimi nataka tukipeana hii pesa yote mwende mpige hesabu ile ilikuwa imekuja inatoshana na ile pesa tulikuwa tumesema. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu watu wengine wako na siasa ya upuzi. Watu wanaenda wanasema pesa tunapea watu kutoka mahali tumetoka huku kwetu Nyamira. Wanasema hata hawajakuwa hii pesa yote si wange inawekwa hapa watu yangu. Si pesa inawekwa hapa, mnaona vile kila mtu anapata. Ni Wakisii peke yake wanapata. Kwa sababu mimi naona watu wanaanza kusema ati Nakuru ati pesa Wakisii ndio peke yao wanapata na majina yote nawekwa hapa. Tuache hiyo siasa ya upuzi. Majina yote nafanywa nini? Madam. Oh, tumekuambusha. Lakini sio unaweza tueleza. What happens? What happens na hii madam huyu kuja hapa madam. Ni mzuri hata ile yako saa hii ni mama. Ni mama mwenzako. Wewe ulienda ukaona hii vijana hapa ndio wako kusaidia. Huyu mama anasema hivi, yeye anataka kupata kitambulisho lakini kitambulisho ya baba yake imekosa, anataka bwana yake akuwe guardian amwandikie, lakini tumesikia hiyo haiwezekani. So mnaweza msaidia akienda kwa chifu amwandikie what happens mtu kama huyu. Anyway, vile tuko hapa namna hii, nyinyi mko na vitambulisho ya wazazi yenu, most of us we don't have. Kama baba yako alikufa kitambo, utatoa nini wapi? What happens? Maybe unaweza eleza hao pia wasikie so that ndio tumalize hiyo maneno ya vitambulisho.
God is good and all the time. Nachukua nafasi kwanza kukushukuru mheshimiwa kwa kunipea hii nafasi. Naenda kuongea kuhusu mambo ya vitambulisho. Wakati umetoka boda na wazazi wako wote wamekufa, kuna documents unafaa kutupea. Unafaa uwe na guardian mwenye atakusimamia. Chifu anaandika barua, anakuja anachukuliwa kidole, na yule guardian anakuja pia anachukuliwa kidole. Then you are able to get an ID card.
Asante.
Hakuna mtu anafukuzwa kupewa ID.
Wewe unatoka boda? Kwenu ni wapi? Eh? Huyu sasa kama huyu wa Siaya,
Kama hujatoka boda na una wazazi, lazima ukuwe na guardian, mtu wa kukusimamia ndio upate ID.
Kama mimi mheshimiwa naweza kuwa guardian? Kwa sababu wananipigia kura. Naweza kuwa guardian?
Kuwa guardian ni mtu wa ukoo wao. Huyo mtu lazima mtu wa kwao.
Yaani anasema hivi kwa sababu mimi naweza kuwa simjui, lakini ukipata guardian yeye anaishi na watu hapo, huwezi kukosa your relatives. That's what she's saying. Get a relative you can be a guardian ya kuja kutolea. Already Chief Majali amekubali, amesema atakusaidia. Wewe enda na mtu mmoja, lakini asikuwe bwana yako. Lakini mimi ningekuwa wewe, ningeenda na bwana yangu niseme ni ndugu yangu. Au uandikiwa hapa akuja atoe. Sasa wewe unaenda kutafuta. Okay, madam, tumeshukuru sana. So ile watu wote walikuwa na shida kama huyu kiongozi huyu.
Asante.
Ile watu walikuwa na shida, alienda wapi mdosi wewe? Huyu madam enda mfuate. Na mimi mama nimeona ni mtu ya kanisa. Unasikia ameanza kuwasalamia kusema God is good. So kwa sababu ni mama ya kanisa, madam watakuja wakuone. Asante sana. Si tumeshukuru mama ametueleza mzuri. So vitambulisho yote iko hapa na unajua that's why I brought this office here. Tulete hii ofisi hapa so that ndio watu wakikuja mashida kama hii tuna sort out hapa. So kwa ile pesa tulikuwa tumepewa this financial year, pesa yote ni 212 562. Lakini hii pesa si ya bursary peke yake. Hii vitu nimemwambia hapa tunaenda kufanya kama classrooms, kuenda kufanya kutengeneza hii makuta tunaona na vitu mingi itachukua 83 million 955. Iko watu wanalibu hapa na nini. So ile pesa tunataka kuangalia hapa project ni 83 million na hiyo ya bursary ni 85 million. Lakini umesikia vile nimesema iko watu hawakupewa pesa last time amounting to almost 10 million. Hao watu ndio tutaanzia tutoe 10 million hapa tupakise 75 million. Kwa hiyo 75 million sasa ndio nataka leo niwaeleze kwa nini nimewaita hapa vile tutaenda kutumia 75 million Ndio kila mtu aridhike. Hatutaki kukua na pesa tunapeana alafu tunaendelea kucarry forward. Wazazi wengine kama singekuwa hapa kwa ofisi leo napiga simu wanaweza pata shida. So nikasema wacha nikuje hapa niwaambie ya kwamba ile pesa tutatoa 10 million ya kwanza tulipie wale watu walikosa. Sio, si itakuwa mzuri? Tutoe 10 million tulipie wale watu walikuwa wamefanya nini? Walikuwa wamekosa. Na mimi nilikuwa nimewaambia maneno ya universities, watoto wote Kenya mzima sasa hii wanapata 80% ya bursary. Ile pesa ameitwa ni 80%. Na kama uko na shida na mtoto yako alikuwa ameitwa na hujapata pesa, kuja hapa nikusaidie. So that tusipeane pesa ya bursary hapa, lakini tupate ile pesa ya HELB. Si ni kweli? Kama uko na mtoto yako ameitwa university na hajapata HELB, leta kuja kwa ofisi yangu, iko Hamisi yako hapa, wengine wako hapa, mtakuja muenda, wanajua I've told them what to do. Wanachukua particulars, tunapiga Nairobi, watoto wote wanapewa HELB plus upkeep ya between 40,000 and 60. Upkeep ni ile pesa mtoto anaenda kukomboa room na kukula, wanapewa. Kwa hiyo watoto wasiende huko waanze kuwadanganya kuwaambia ati mimi nimeingia university amepewa ati ana pesa ya kukomboa room. Wanapewa upkeep. Na ukileta hapa kwa ofisi yangu, mimi nitajua vile nitaongea barabara, pengine apate 40 anaweza pata 60. Kwa sababu mimi ndio nitaeleza hiyo mtoto vile alikuwa mzazi hajiwezi kabisa. So that ndio inabaki pesa kidogo. Ile mzazi atalipa na mtoto hawezi kufukuzwa kwa sababu hajamaliza kulipa. Lakini wanapewa 60,000 upkeep between 40 and 60. So wale wazazi wote mkitoka hapa, mkienda nyumbani waeleze, waambie wale watoto wameitwa, wale wameshindwa vile wanafanya wakuja hapa kwa ofisi tuwasaidia. So that ndio tupake na 75 million ndio tuone hiyo pesa vile itawekwa hapa. Sasa hapa ndio iko shida. Wakati nimeenda kuangalia pale IEBC, nimekuta ya kwamba watu wengi wameanza kutoa makura, they are transferring votes from other constituencies kuja Nakuru Town West. Reason ni kwa sababu ati sisi ndio tunapeana pesa ya bursary. Si ati kwa sababu unataka kuja kunipigia kura, wanataka bursary. Sasa nataka tubadilishe leo kwa ile form, leta ile form. Sasa mimi nataka tubadilishe leo. Iko watu hapa hawaishi hapa kwa wale mko hapa. Iko watu hapa wale wanaishi hapa lakini wanapiga kura hapa lakini wanaishi kwingine. Nione kwa mkono tu. Iko watu hapa wale wanaishi hapa, si wanaishi kwingine lakini wanapewa bursary hapa kwa sababu unaweza kuta pengine ulikuwa unaishi hapo ukahama, ukaenda pengine kuishi Rongai, ukaenda kuishi Bahati, lakini bado kura yako iko hapa. Iko watu kama hao? Hakuna. Wewe kuja basi utuambie ni nini, unaishi wapi. Simama kuja hapa. Unajua leo tunataka kubadilisha depending on vile watu watakuwa hapa. Iko sababu ile naulizia hiyo, pia hiyo mama atueleze. Wewe unaishi wapi?
Bwana asifiwe.
Ongea na sauti.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo.
Weka mic. Ongea na nguvu tu, weka kwa mdomo. Hiyo haiwezi.
Mimi naishi Ngata.
Anaishi Ngata. Ulikuwa na
Sikuwa napata bursary Ngata, ndio ikafanya nikahama hapa.
sio unasikia? Sasa hao ndio wale nilikuwa nataka, karibu sana. Ni mzuri leo kuja hapo usikie. Sasa unaona, wacha niwaambie in 2022 wale registered voters wale walikuwa Nakuru Town West, wale wamejiajiri hapa Nakuru Town West. I think the 100 and around 112 or around there. Let's call it 112 ama 93. 112. Ukiongeza ile kura nilipata, ile kama alipata na wengine, haiwezi kufika hata 60,000. So another 60,000 people hawakupiga kura hapa. You know what it means? 60,000 people hawakupigia president, hawakupigia governor, hawakupigia senator, hawakupigia MP, hawakupigia MCA. That is what it means.
Simply because mtu anatoka Angata anakuja anachukua kura kwa sababu anataka apate bursary. Ikifika wakati ya kura hawezi kutoka Angata akuje kupiga kura. In the process we will elect the wrong president, wrong governor, wrong MP. Maybe I could not be here. Kama hiyo watu yote wangekuja wakuwa hapo wapige kura, pengine wangenitoa. Kwa sababu hata mimi nasema nataka niendelee kupewa kura na kazi yangu ile nimefanyia watu ya Nakuru Town West. Sasa nimebadilisha maneno ya bursary. Kama wewe uishi Nakuru Town West, hakuna pesa utapata kutoka Nakuru Town West. Na mimi hiyo ni kitu nimeleta hapa, hata nyinyi mtachangia. Mkisema it's up to you. Pesa mmesikia ni 75 million. Sasa nimeleta hapa tukuje tufanye public participation ya kwamba kama watu wametoka nje ya Nakuru Town West, they don't stay here. They don't deserve to be given bursary. Hiyo ni kitu nimekuja kusema, nyinyi mtapeana maoni, nitawapea mic mseme maoni yenu, na mimi nataka sasa watu yangu waendelee kuandika hiyo maoni, wanaendelea kuandika vile mimi nasema. Kwa sababu you can imagine you don't stay here. Umetoka maybe kama hii madam ametoka huku Rongai, iko member of parliament ya Rongai kama mimi, iko MCA, hata gavana kazi yake inafika hapo, lakini sasa ikifika wakati ya kura, kwa sababu Rongai itakuwa ni mbali, unakosa kupiga kura. Unaweza kuwa kuna nia mzuri ya kunipigia, lakini umetoka mbali, unawacha kuja kupiga. Sasa in the process, in the whole Republic of Kenya, the census voters, 8 million people didn't vote, hawakupiga kura. Pengine on a right touch, hatungekuwa na hii shida. Kama watu wote wangepiga wote 8 million, hatungekuwa na hii shida mnalia. Ama nyinyi hamlii? Si mnalia? So hatungekuwa hiyo mahali 8 million people didn't vote. What I'm saying, they could have even voted for William Ruto. So mimi nataka tufanye hivi, kama wale watu wanatoka, kwa sababu hii pesa iko kila constituency. Tafadhali wacha tukubaliane, watu warudi mahali wanaishi, ndio waende wapigiwe kura hapo, ndio waende kupigia wale watu kura. Hiyo ni moja. Another, na mimi nataka nani uandike hiyo, utaita point by point. Hiyo nimesema watu waende pale. Alafu hii pesa inakuja hapa, nipe ile kwa hichi, nipe ile vile tumepeana pesa. So hii form hii na hizi form zitatengenezwa, mtaanza kuchukua in September. Lakini si ati mnachukua September watu walipo hapo. Mnaanza kuchukua forms zitengenezwe mzuri September, mpeleke kwa chief, hata chiefs mtusaidie pia. It's good you are here. Mtusaidie tafadhali. Hizi zikienda hizi forms, waje wakuje, assistant chief unaweka, make sure ile mtu unawekea ni mtu anatoka area yako. Use your nyumba kumi initiative. Ndio waende pale, kama ni Macharia tunatoka wewe ndio umetoka huku kwako, unaenda unasainia mtu analeta hapa. Tulikuwa tumewacha hiyo kwa sababu tulikuwa tunaona is tedious na unakuta nafasi inakuwa kidogo, lakini this time nataka mpewe forms mapema, muende mtembee na hizi forms September na Oktoba, mrudishe November, so that kwa sababu what I've done, tutakuwa na kamati kila location na sub location na ward. Lazima wewe uonyeshe watu unaishi wapi. Apart from ile chief anaenda kusema, chief akikueleza ni hapo kurudisha fomu hapa, basi mimi tutaanza kupita na watu yangu, lazima tuende kila sub location na location tuone kama ile kitu chief amesema ni ya ukweli. So that ndio chiefs pia saa zingine msiende kunidanganya. Unajua mnanidanganya useme weka hiyo mtu anasema anatoka hapa na atoki hapo. So that ndio nikikuja nikikuta wewe uniambia mtu naishi hapo, sasa hapo tutaanzana na wewe. Tafadhali msiende kufanya kitu vile, hii pesa ni ya watu ya Nakuru Town West. Lakini kama huko na mtu unataka nimsaidie chief, wewe kuja kwangu nitakusaidia. Lakini msiende kunidanganya kwa sababu mwingine, because I could make sure hii kamati tunaenda kuunda, hata hao ndio tusaidia kuunda kutoka kwa location tuende sub location mpaka tuende mpaka huku chini. Mtu tunaona wewe unaishi wapi. Kwa hii fomu ukipata itakuwa na hizo details. Utaenda bado unaeleza chief, chief anaita mzee wa mtaa, anakuja anatueleza, anasema huyu mimi namjua anatoka hapa. Kwa sababu hata sisi tukianza kupita round lazima tukuje tuite mkutano kama hii, watu tuseme kuja wale walijaza forms, Tukuja tuone wewe ni nani, watoto wakubaliana waseme huyu anatoka hapa. So that ndiye ikifika wakati ya kwenda kupeana pesa ndio watu wapate pesa mingi vile walikuwa wanapata hapo mbeleni, kwa sababu ndio tuwache ile watu wanatoka nje, si ni kweli? Alafu ile kitu tumefanya, nimefikiria kwa mafikirio yangu tu, hizi shule zetu za Nakuru Town West unakuta pesa mingi, kwa hiyo leta hiyo nini nisome hapa, unakuta pesa mingi inatoka hapa inaenda kwa shule si zile ziko hapa Nakuru Town West. Unakuta for example, leta ile ya nini, for example Afra High School watoto wale tulipea hapo ni 247. Pesa ile tumepeana ni 1.4 800 882, 1.4 million, almost 1.5 ndio tumepea imeenda Afra. Na mnajua Afra iko wapi? Iko East. Ukikuja ingine hapa inaitwa ile kubwa kubwa. Sasa kama hiyo Elburgon DAP, hiyo ni pesa kidogo. Ukikuja kama Rangaranga Secondary School watoto ni 247. Ile pesa ilienda hapo ni 1.6. Ukikuja Menengai, hiyo yote ni ya East 145 870. Ukikuja Nakuru Day 200 people 1.2 million. Yaani I'm trying to tell you that kwa sababu nyinyi unakuta mtoto anasoma, mtoto anatoka Kaptembwa anaenda Menengai. Sisi tunapea pesa huku. Na hapa bado iko nafasi, pengine mtoto akaenda hapa, hii pesa ndiye kuwa hapa. Ndio hata ikuwe ni rahisi mtoto kuenda hapa, itakuwa ni rahisi mtoto akitaka kufukuzwa kama hajakula itakuwa ni rahisi hapa. Walimu ni marafiki zangu, sitaenda kuanza kuomba mtu mwingine ationgea na hawa, sitaki tuanze kupambana. Mliona iko wakati nilitoka na mzazi hapa nikaenda Nakuru Day, tukaenda tukakosana na ile mwalimu kwa sababu alikuwa anafukuza mtoto bure. Mliona ilileta shida mpaka watu ya Nati wakaanza kuniweka kila mahali kupiga kelele ati mimi naingilia maneno ya walimu. Walimu mimi siingilii maneno ya walimu. Naingilia nyinyi sasa hamjafanya ile kitu inatakikana. Because ile mwalimu alikuwa anasema mimi nimelipia mtoto pesa ya kukula. Mtoto mzazi amenunua uniform. Mwalimu anamwambia ati anataka amfukuze kwa sababu hajaleta tracksuit. Tracksuit inaenda kusoma ama ni mtoto? Sasa hata nikatoka hapa na hiyo mzazi nikaenda kwenda kuuliza, nikiuliza wanaanza kusema hiyo ni makosa. And unfortunately enough, even the member of parliament ya Nakuru Town East, Honorable Gikaria, said that that was wrong. What was wrong? Iko makosa. Yaani ati niende na mzazi kwenda kuuliza ni kwa nini unataka tracksuit, tumelipa school fees, tumelipa pesa ya kukula, unafukuza mtoto ati kwa sababu anataka tracksuit. Why do you take a child to school? Unapeleka mtoto aende kukimbia ama kusoma? So tracksuit ni ya kukimbia, which is not important to me. So angalia yetu hapa. Sasa mimi nataka kuangalia walimu wetu wanakaa hapa. By the way, tuko na walimu kutoka Nakuru Town East hapa. Unaona sasa hiyo pesa yenu tutakata. East. East, East. Unaona? Hapana, hawakujangi. Hawakujangi tukuitana kwa sababu ndio naona wa West wako hapa. Sasa angalia Kreta Secondary School we have 49 students. Unasikia 49 only. Kenelworth Secondary School we have 6. Kenyatta Secondary School we have 224, which is okay, 224. Ukikuja Mong'oni Secondary 91, ukikuja Moi Secondary 241, ukikuja Mwariki Secondary 132, ukikuja Nakuru West 239, Uhuru High School 46. Mnaona nyinyi mnapeleka watoto pande ile, mnawacha kupeleka watoto mahali hapa mnaishi. Eh? Sasa hii kuitwa ndio nataka nitawaambia, si niko hapa leo mimi nitawaambia vile nataka tufanye. That's why I call hiyo public participation hapa. Sasa tunataka tufanye namna hii. Oh, ile oh, grade 10 wale. Oh, huyu hata amenikumbusha. Sasa wale watoto ya boarding schools beneficiaries, wale watoto wale wa kwanza form ones beneficiaries 878 walichukua 17 million. Tranche 2 747 wakachukua 13 million.
Tranche 3 288 wakachukua 2.7. Tranche 5 hata hiyo ndio ngine ilibaki wakachukua 1.7. So ile watoto wote wanaingia form 1 hiyo grade 10 wanachukua 40 million 770. Hiyo ni wale wanaingia form 1. Meaning kwa sababu tunataka kwenda kupeana vile tulipeana watoto wakiingia shule wanalipiwa pesa yote. It means kwa hii pesa 75 lazima tutoe wale wanaingia form 1 40 million. Ibaki ngapi? Around 35 or 40 because iko mabadiliko tutafanya tutakuwa na zingine hapa. Sasa mimi nikapendekeza hivi. Wale watoto wanakuwa admitted kwa shule za Nakuru Town West tuwapatie pesa mingi kidogo kuliko zile shule ziko outside Nakuru Town West. Sasa kuja hapa mtueleze, mtuambie vile mimi hiyo ni mimi nimependekeza ama another alternative. Mimi nimesema hiyo nataka Nakuru Town West wale watoto wanaenda hapa wapate pesa mingi kuliko wale wako secondary school za Nakuru Town West. Hiyo ni mapendekezo nimesema na mtakuja hapa muongee. Hiyo ni moja. Another one ile nataka tuangalie, can we do away with boarding schools? Tuache kupeana boarding schools, alafu day schools yote tunalipa watoto wa kule. Nilisema ni kama hamusikii, usinijibu. Wewe utakuja hapo ongee na mic, si ati hiyo random hiyo kusema. Nimesema utakuja hapo ukuje uongee. Unajua unaandika tena tuone ni gani unataka. I would be wrong. Inaweza kuwa ni sijui inasema nini. Si ndio? Kwa hivyo hiyo ndio mapendekezo nilikuwa nimesema hapa. Hata iko walimu hapa pia watakuja waseme. Kwa sababu tukisema tunataka kuwacha boarding schools, it means watoto wote wale wanasoma day schools watapata pesa yote ya kukula. Kwa hivyo hakuna mzazi atalipa hata ndururu. That is what it means. Lakini hiyo ni mapendekezo nimesema. Lakini mimi najiuliza pia, hii watoto watatoa pesa wapi? Mtapata kama mtapata pesa kuja acha tutarudi vile tulikuwa tunapeana, si ndio? So that ndio tuende, ndio maneno ikuwe mzuri kwa kila mtu. Na nikasema hivi, hii pesa hii ya grade 10 badala ya kulipa 22,500 tutakuwa tunalipa 15,000 kwa zile shule kama ile tulifanya hapa. Kama mtoto alikuwa anasoma day school, public school Nakuru Town West, wote watapata 15,000. Outside Nakuru Town West, kama ulikuwa umepeleka mtoto boarding wapi nini, wewe utakuwa unapata shilingi 8,000. Hiyo ni boarding mimi nasema. Hiyo ni boarding mimi nasema. Unajua ni kwa sababu gani? So that tusiende kukosa pesa tukue na kuenda kucarry forward. Hii kucarry forward imeniletea shida kwa sababu sasa tulipeana 22,500, wazazi wengine wakakosa. Mmesikia ni wangapi? So that kama mtoto anaenda shule, ukijua tu ikifika end of this year, coming next year, sasa watoto wanaingia grade 10, 15,000 is a guarantee. Hakuna mtu mwingine atatoa, utakuja utapata hiyo checks ziko hapo. 15, hata we will even make sure na hiyo pesa kama mtoto amepata admission, wewe utakuja hapa siku hiyo, hata kujaza form tutajaza hapa, tutaita chief, tutaita nani, chief waka ofisi ya chief iko hapa juu, atusaidie kupiga stamp na nini, watoto kila mtoto apate 15,000. Alafu tuanze kuangalia sasa what we call needy cases. Ile unakuta mzazi hana kitu. Mzazi hana kitu, hauna nini, then from there tuanze kuangalia wale tutaweka full bursary ya CDF na wale tutakuwa tunapea school fees yote inaisha. So wazazi, ile nimesema nataka mtu anakuja hapo unachukua mic unaongea. Mmesikia vile vitu nimesema. Ya mwisho ni hiyo nimesema kila mzazi atapata grade 10 15,000. Kama mtoto yake alikuwa anasoma public school ya Nakuru Town West. Lakini kama alikuwa anasoma boarding kwingine, Utapata shilingi 8,000 ya grade 10 kwa sababu huo unajiweza. Kama ulikuwa unapeleka mtoto yako Gilgil Hills, unalipa 60,000 per term. What will be the problem kama utalipua 8,000 uende kuongeza hiyo nyingine? Iko shida? Iko watoto, nyi watoto wenu wanasoma wapi? Ni public schools hapa ama ni boarding? Ni public. Na tunataka wewe ukikuja hapo utueleze, utuambie mimi naitwa so and so, mtoto yangu anasoma Gilgil Hills, maoni yangu ni hii. Mimi mtoto wangu anasoma Kaptembwa, maoni yangu ni hii. Tena kutoka hapo ndio tuendelee. Si ni
Bori kwangu ni pale Mogoni. Kwanza tunamshukuru Mungu sisi wote ambao tumekaa hapa kwa sababu Mungu ametupa kiongozi ambaye ni kiongozi wa watu.
weka mic.
I think kwa constituencies Kenya mzima ziko 200 and something, but Mheshimiwa Arama is one of the best, kwa sababu ninapoambia wenzetu ambao wako pale Kisii ya kwamba mimi ninaingia kwa ofisi ya mheshimiwa, ninamsalimia kwa mkono, wanashangaa kwa sababu wao hawajaona mheshimiwa wao. Situjipigie makofi kwa hiyo. Ninawaambia ya kwamba mheshimiwa hata kwake geti imefunguliwa, ukitaka hata kama hayuko uende upewe chai, wao wanashangaa. So Mheshimiwa Arama ako na a unique gift ya kusaidia watu wake. Mungu akubariki mheshimiwa. Ninapoongea mimi ni beneficiary wa bursary. Ninaongea kama nimefaidika sana. Sitaki kusema jinsi ambavyo nimefaidika, lakini Mheshimiwa Arama, Mungu akubariki sana because you have a rare gift ya kusikiza hata watu wako. Ma MPs wengine hawataki kukaribiwa, lakini mimi hata nikitaka kusimama hapa tupige picha na mheshimiwa iko shida? Ako free na watu wake. So mpigie makofi kwa hiyo. Mheshimiwa, mimi ningesema ya kwamba tukirudisha pesa ya boarding schools chini, na hao watoto tunawahitaji kesho, ni kama unataka kukata mapenzi yetu kwa sisi na wewe, kwa sababu hakika tunakupenda. So utakaporudisha ni kama upendo wetu utaanza kupoa, ama aje? So tunakupenda na tunataka ingekuwa ni uwezo hii pesa ingeongezwa hata ifike 30K venye mmoja wetu amesema hapa, lakini kwa sababu watu ni wengi na kila mmoja anahitaji lake, tunaomba tu i remain venye ilikuwa. Maoni yangu ni kwamba wale ambao wanajaza wana transfer kura yao kuja hapa Nakuru Town West, tafadhali msilete jamu. Watu ambao tuko Nakuru Town West tunatosha kuelect kiongozi, ama sio? Kama amesimama mara ya tatu, mara ya nne, ya tano itashinda. So hatutaki jamu. Wale ambao mnatoka another constituencies kuja hapa Nakuru Town West, tafuteni mahali kwenu pale, kwa sababu mheshimiwa wetu Arama sisi tunatosheka na yeye, hatutaki kura yenu please.
Soma pendekezo yako tuendelee vile tulikuwa tunapeana bila ku ndio hiyo.
Na wale mheshimiwa, pia ombi tu ni kwamba walimu wetu wako hapa, utusaidie kama itawezekana. Hizi shule zetu ziko hapa Nakuru Town West, at least ikuwe shule ambayo yani itoke kiwango ilicho sasa ziinuke kidogo, ndiposa watoto wetu waweze kuingia pale.
Okay. Okay, asante.
Na pia ngoja tu kidogo, watoto wetu wanapoenda shule zingine pale nje inakutengenezea sifa mheshimiwa, kwa sababu ni product yako.
Okay, sawa. Unajua shida ya wazazi, for example, waja walimu wako hapa. Wale walimu kwa hizi mashule zingine, hata walimu wanatoa pesa kwa mfuko, saa zingine wanapea kidogo ndio walimu wakuwa wanapaki shule kufundisha. Lakini leo tungesema hapa mwanze kutoa pesa kama hiyo, mtakataa.
Tutatoaga mheshimiwa.
Ranga ranga, you can't, I know. So kama mnataka hivyo, unajua mwalimu si yeye anaenda kusoma, si ni mtoto. So kama mnataka mzuri, let's have another sitting na walimu hawa, mueleze, muwaambie kila mzazi atakuwa anatoa kitu kidogo, so that ndio walimu wapate ile mtisho, ndio watoto mwalimu anafundisha badala atoke 5 anafundisha mpaka 7, lakini apewe kitu kidogo, si ndio?
Structure.
So hiyo that's a topic for another day. So peana hapo yako, tumesikia. Asante sana.
Pesa.
Tumesikia.
Basari iendelee mbele.
Ala.
Asante sana mheshimiwa. Kwa majina mi naitwa Kenneth Kemboi Mkalenjin. So wale wanatoa maneno nje, hiyo ni story yao. Mheshimiwa, niko na mtoto Lenana Nairobi na nimeona una phase out 8000.
Lenana nalipa 88. Hiyo 8 ilikuwa inanijazia 8 niko nayo kwa mfuko.
Sasa sema tu mapendekezo.
So ikae, ikae.
Huyu anasema ikae, pea huyu.
Ikae.
Kwa majina naitwa Sharon Chebet. Nimesimama tu vile mheshimiwa amesema, nataka nisikie Wakale. Tuko hapo, nilipata hiyo pesa ya 22,500. Mtoto akaenda Nakuru Girls. Sasa tuko hapo kabisa, tunakushikilia mkono. Pengine tu uongeze Baba Nono, mtu mwingine mwenye anaongea na yeye hapo, ndio tukue wengi. Asanteni.
Habari zenu? Habari zenu tena.
Lakini Wakale tumekubaliana this time watanipigia mam. So usijali. Tumekubaliana.
Kwa majina naitwa Grace Kenyanjui. Mimi ni mkaaji wa hapa Ronda, hapo Mazembe. Kura yangu ni ya Mazembe. Mtoto yangu alipofanya 8 alifanya vizuri, akaitwa Nakuru Day Secondary School. Na tangu aliitwa Arama, wewe ndio huwa unanipea basari. Tafadhali hiyo kitu usikate ati sababu mtoto aliitwa Nakuru West.
Asante. Yeye anasema tusikate. Asante.
Yeye mwenyewe ndiye akili yake ndio ilimuita huko.
Sawa, tusikate.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi kwa majina naitwa Roda Arunga, mkaaji wa Bangladesh. Mimi mheshimiwa, umenisaidia kwa watoto wangu wawili wenye niko nao. Mmoja ako Shikunga High School, hata venye nilifika Shikunga waliniuliza, yaani huyu mheshimiwa wenu anatoa wapi pesa? Nikawaambia endeni bunge muulize, wenu hapewi, juu wetu anapewa. Mimi umenisaidia. Mimi hiyo ya kusema utoe wapatiaga 15 usikate, wache iendelee hivyo kutusomesha watoto, kwa sababu kuna kaunti zingine watoto wasomi, lakini wewe umefanya watu wa Nakuru West watoto wetu wanasoma shule mzuri. Hata ndugu yangu aliniambia anataka kuja ishi huku Nakuru, akuja akate kura Nakuru West ndio mtoto wake asome wenye wangu wanasoma. Asanteni sana.
Asante. Yeye anasema tuendelee kupeana vile tulikuwa tunapeana.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mheshimiwa Arama kwa yale amekuwa akitufanyia, na ninashukuru sababu mtoto wangu kutoka anza form 1 amekuwa amenishikilia mpaka saa hii ako form 4, na naomba Mheshimiwa Arama asisahau wenye wako mpaka nje mpaka dakika ya mwisho. Asanteni.
Asante sana. Yeye anasema tuendelee.
Acha niseme kitu ya huyu mama. Mtoto ya huyu mama alikuwa anasoma Mama Ngina Primary. Akaitwa ile shule inaitwa Bishop Ngandu Girls, the best school national. Na Mheshimiwa Arama akaweka mtoto ya huyu mama kwa full scholarship. Huyu mama hata fare saa zingine waikuja na mtoto, saa zingine hata mimi namsaidia. Lakini mtoto ako form 4 and she is doing very well. Yaani hata hamuna makofi, mko namna gani? Huyu mama hata juzi mtoto alifukuzwa, Mheshimiwa Arama akapiga simu, mtoto akarudi. Si nimekusemea? Haya.
Asante.
Bwana asifiwe tena. Bwana asifiwe tena. Kwa majina mimi naitwa Joseph Migosi.
Weka mdomo.
Mimi ni mkaaji hapa. Mimi nafanya kazi hapa Mkarafuu. Mkarafuu ndio station yangu na nimetumwa na wachama yangu, madereva yangu. Sisi tuna station hapo Mkarafuu. Mheshimiwa Arama, mimi nimetumwa kwa sababu ya niaba ya wenzangu. Wamekuinulia kidole.
Pasa liendelee vile tulisema ama isiendelee?
Basari iendelee, basari iendelee, hiyo vile iko na ikuwe hivyo.
Pesa ile tumesema. Hao wanasema, yeye anasema iendelee vile tulikuwa tunaenda mbeleni. Pea huyu, asante. Mapendekezo tu kama tuendelee kama zamani ama hivyo tu. Saa imeisha, watu wanataka kuenda. Jua imekuwa kali.
Nasalamia kwa jina Yesu. Habari yenu? Mimi ni Mkale na Arama tangu hata huko kwa ile ofisi amesaidia sana. Kwanza hapa West mimi nakaa huko naishi upande wa ng'ambo, lazima ndio kanzo langu hapa. Arama na kanzo langu amefanya kazi ya maana sana. Watu hapo wanaenda shule, ukikuja kwa Arama anakupatia. Arama shikilia hapo, kwa sababu mimi naona vijana wameendelea sana na wamama wote kwa course nini na nini yote. Arama shikilia hapo. Bana Yesu.
Asante.
Asante sana Arama.
Asante mzee. Nimeshukuru sana. Huyu Joshua akuwe wa mwisho.
Bwana asifiwe.
Yaani achukue wa mwisho.
Kwa majina ninaitwa Emma Cherotich.
Nyabara akuwe wa mwisho.
Mimi ni mkazi wa Kakures.
Weka mic. Weka kwa mdomo.
Mheshimiwa amekuwa wa baraka kwangu, niseme binafsi. Mtoto wangu alipoingia shule nililipa first year, second year nikalemewa, nikakuja kwa ofisi. Nimesaidika sana. Mtoto wangu alikuwa akisoma Kipkelion Girls, anaitwa Prudence. Mheshimiwa alisimama na yeye. Na saa hii ameitwa Karatina University, na ninashukuru kwa kusimama na mimi mheshimiwa.
Asante.
Tuko nyuma yako.
Tutakusaidia. Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Emma Cherotich.
Sema na sauti kidogo.
Ninaitwa Emma Cherotich To.
Haya. Kando ya hiyo mtoto Emma Cherotich Tom kusoma Kipkelion Girls, Mheshimiwa Arama alipatia hiyo mtoto full scholarship na mtoto amepita, anaingia university.
Asante mama. Asante.
Na ni Mkale wa kwetu. Huyu dada yake na sister ya shosho ya auntie yetu walikuwa macousins.
Kwa nafasi niweze kumshukuru Mheshimiwa Arama kwa kitu ambao naweza sema mbele yenu ni kwamba kwa upande ya bursary vile umesema mheshimiwa, ni kwamba kama ingekuwa ni uwezo mashule zetu zenye tumezunguka hapa, secondary school za hapa, siweze kuwekewa pesa ili siweze kufanya motivation kama shule zingine, ili watoto wetu waweze kupita kama wengine, kwa sababu siko chini kidogo, unapata wazazi wanapeleka shule watoto wengine shule zingine huko nje kama Rangaranga na Kuruai. So siwekewe pesa, walimu waweze kubaki nyuma wasomeshe watoto, siweze kufikia shule zingine. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nataka kuambia kwamba huyu ndume, mimi sijui nitaweza sema nini. Mimi si mnanijua ni George wa viazi. Sinauza viazi hapa soko Mjinga. Imagine mimi George nilikuwa na dada yangu waliingia parliament na Mheshimiwa Arama akiwa women rep Kisii County. Huyu dada hakunichali ajue kuna ndugu yangu hapa ama kuna nini hapa. Mimi kutoka 2012 tulikuwa na Mheshimiwa Arama, nikasikilia yeye. Ule akaona labda huyu ndugu amekatalia Mheshimiwa Arama, hakunijali, lakini huyu hakuniacha. Si ni kweli? Sasa kama hakuniacha mimi sitaweza kumwacha yeye. Nasema kwamba alisikilia watoto wangu tangu waanze kusoma mpaka saa hizi. Hata juzi mwenye alisoma Moi Secondary alimkatia tiketi ya kwenda UK. Utawezaje ndugu kama huyu? Amefuatilia mtoto kutoka chini mpaka wakati ameenda UK, amemkatia tiketi ya kwenda. Si tutasema Mungu ambariki? Ama kuna mwenye ataweza sema lingine? So hivyo hivyo nasema Mheshimiwa Arama, Mungu akubariki na uendelee kusaidia wengine pia. Asanteni.
Nafikiria hapo ndiyo itakuwa mwisho kwa George. Huko. Oh, badala ya kupeleka pale pesa yetu yote naenda huku, yeye amekuwa na maoni mengine ya kusema ya kwamba turudishe hiyo pesa hapa. Lakini unajua mwalimu, ile shida inakuwa na hii wazazi ni kwa sababu wanaona zile shule zinafanya mzuri, lakini yuko mzazi mmoja amesema hapa ya kwamba hao watoto wanaitwa, unajua unakuta mtoto anaitwa Rangaranga, huwezi kuenda kumtoa Rangaranga umlete Nakuru Town West.